Mkutano mkuu wa kwanza wa Young Africans unafanyika tokea kumchagua Rais Hersi Said kuwa kiongozi wa klabu hiyo. Tuko na Akili Elfu Tano, tutapiga naye story, anajisikiaje kuwa ni sehemu ya historia ya Young Africans. Akili, mambo vipi?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Yanga nyinyi kila siku mna historia tu.
Unapokuwa timu kubwa, unapokuwa klabu kubwa ambayo inakidhi vigezo, lazima uwe na ushirikiane na watu wako ambao wamekuzunguka, na ndio maana trending tangu sijui mwezi wangapi mpaka hivi sasa, trending za sasa ni Yanga, na hata nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, habari zinazouza mitandaoni ni za Yanga. Hata sisi ambao tunatumia page za Instagram na wapi na wapi, tukiposti kitu cha timu nyingine hakiendi, lakini ukiposti kitu cha Yanga kinapata trending. Yeah.
Mnaenda kwenye mkutano wenu mkuu ambao mnaufanya hivi muda si mrefu hapa JNCC. Ajenda zimekuwa nyingi sana. Kuna watu wamekaa ndani huko wanasubiria nini ambacho mnaenda kukifanya. Unadhani utakuwa ni mkutano namna gani jinsi mlivyojipanga kutokea kwenye matawi yenu?
Of course, huu ni mkutano ambao upo kikatiba, sio mkutano wa propaganda. Ni mkutano ambao upo kisheria, yani sheria ambazo klabu imejipangia, na ndio maana viongozi wameweza kutii na kuweza kufikia kwamba tunakwenda kufanya mkutano, na huo mkutano ni mkutano wa muhula mwingine unayokuja unaoendelea tunamaanisha. Kwa hiyo kwa kuwa ni muhula ambao unaendelea, pale kuna mipango kazi ili Yanga iwe bora, ili Yanga ifanye vitu vikubwa zaidi. Mikutano kama hii inahitajika. Huu sio mkutano wa marumbano, huu sio mkutano wa ngumi, huu ni mkutano wa kukarabati na kuweka mambo sawa na kuweka mipango sawa na kuweza kuimarisha vitu ambavyo vinahitaji uimara. Na ndio maana umeona wanayanga wameweza kuja hapa kwa ajili ya kuweza kuweka timu yao sawa, na tunasubiri kile kinachoendelea. Ajenda zipo ndani kule, zile ajenda zile ambazo zimeandaliwa ndo zinakwenda kuzungumzwa na kuweza kupanga mikakati inayokuja.
Mkutano wa ndugu zako walimleta Sizo Manzoki hapa kwenye uchaguzi. Watu wanasema leo na nyinyi mnamleta Florent Ibenge. Story ambazo zipo kwa ndugu kule wanaposema. Kuna ukweli wowote za ndani ambazo unazo?
Hapana, hatuwezi kuzungumza habari za nje wala hatuwezi kufata habari za magazeti ama habari za radio call za mitandaoni ama za upande wa pili, ndio tunazungumzia. Kwanza sisi hatuna booster, hatuna kitu ambacho kimekuja kutubusti. Haujamsikia sijui nani wala nani wala nani, hapana. Atakaye kuja hapa ni kwenye mipango maalum, sio kwa ajili ya mipango ya kurahisisha vitu viende. Sijui umenielewa vizuri. Unajua zamani wakati tuko watoto wadogo vijijini kwetu kuna mahali ambapo kulikuwa labda na mlima au kichuguu. Kwa mvua ikinyesha tunachukua vidumu, tunakwenda pale, tunapanda juu ya kidumu, tunaserereka shwa mpaka tunafika chini. Ndivyo wenzetu wanavyofanya, kwamba wanapokuwa na jambo gumu wanatafuta mserereko. Ndio maana uliona wamemleta Manzoki, wamemleta sijui nani, kumbe wanatafuta mtelezo. Umenielewa vizuri? Sisi mkutano wetu umenyooka huko straight, na ndio maana hakuna haja ya kuweza kuchanganya mambo mengi, kuleta watu wa huku na kule kwamba waje wabusti mkutano ama waje wafanye kitu. Hatuji kwenye uchaguzi, hatuji kwenye kikao cha msiba, hatuji kwenye kikao cha kutengeneza.
Rais wa heshima.
Hatuna hayo mambo sisi. Sisi tuna rais. Umenielewa vizuri? Na katika mikakati yote hakunaga rais wa heshima. Rais wa heshima hakuna.
Yupo. Mbona Simba anaye?
Ah, hiyo si jina tu. Hilo ni jina tu. Na rais gani wa heshima? Rais ni muhimili wa kuongoza jambo fulani. Sijui umenielewa? Sasa wao huo muhimili wa heshima umetoka wapi? Hakuna muhimili wa heshima siku zote, na hakuna nchi yoyote ushawahi kusikia kuna rais wa heshima lakini sio official. Sijui umenielewa vizuri. Kwa Yanga imefikia hatua nzuri ambapo kila inachokipanga kinakwenda kitaratibu na kinakuwa na mikakati yake pamoja na misingi ambayo imefatwa, na ndio maana umeona katika muda mchache ambao President Hersi amekuwa madarakani, mambo yote yanakwenda bulbul kwa sababu ya mikakati na plani kazi ambazo hazina makando kando mengi. Sijui umenielewa vizuri? Yeah.
Bwana Akili, tusubiri tuone. Wanasema Muda ndo wakati sahihi sana. Una comment ama una neno lolote la shukrani kwa neno thank you ambalo linaendelea kutrend?
Unajua hili neno thank you limekuja kwa nia ya kukarabati, si ndio? Watu wanalichukulia kama thank you ni sehemu ya kuwaumiza watu ama ni sehemu ya kushindana. Hapana, ni sehemu ya kushukuru, ya kumshukuru yeyote anayepewa muda wake wa kuondoka ama ambaye muda wake umeisha, anapewa asante ya kuondoka. Na hii thank you imechukuliwa kwa sababu kuna timu moja ilifanya thank you, thank you, thank you, thank you, yani page nzima ikajaa thank you, kwa hiyo ikachukuliwa kama trending. Na Tanzania yetu kama tunavyojua, jambo dogo tu linakuwa trending. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao wamepewa thank you na naamini muda wa thank you ukiisha basi kuna welcome ambazo zinakuja. Kwa hiyo hizo welcome nadhani ndo zitatusahaulisha hizi thank you ambazo, lakini kuna wenzetu bwana, nimeona karibia thank you 800. Thank you 800. Sasa unajiuliza timu nzima. Alafu ukija kuangalia hawakarabati, wanaondoa tu thank you. Thank you. Ni kukosa uvumilivu. Sisi upande wetu sisi thank you zinazoendelea ni za kukarabati, kwamba mvua inaponyesha kuna bati ambalo linavuja, unaling'oa, unatia lingine ili uendelee kuenjoy nyumba yako. Sasa na sisi thank you zinazoendelea upande wetu ni thank you ambazo zinarekebisha, yani zinaweka mambo sawa. Ngoja vyuma vinavyokuja, wewe ndo utasema ni balaa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa ambao wamefikia mwisho na still viongozi wameona kwamba ni muda wao sasa wa kupisha wengine waje wafanye majukumu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha Yanga inafika mbali, basi wameshaondoka na naamini bado wataondoka na kuna wengine wanaokuja kuweza kuamini kuhakikisha kwamba timu yetu inafika mbali na kufanya vizuri katika mashindano makubwa.
Bana Akili, niseme asante kwa timu yako.
Pamoja sana.
Tuko na White Mapesa, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Ameshawasili hapa JNCC, uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International, kwa ajili ya jambo kubwa mahususi, ni mkutano mkuu wa kwanza wa Yanga. White, mambo vipi?
Bwana, niko vizuri, niko bie, niko good. Yeah.
Bwana, umefika sehemu ya kuwa historia ya mabingwa. Mwaka wa kwanza rais wa Yanga Engineer Hersi anakalia kiti, Yanga inapata mafanikio makubwa. Mnajisikiaje ama unajisikiaje kuwa na rais ambaye ndani ya msimu mmoja anafanikiwa zaidi?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili uongozi mzima wa Yanga Africa kupitia Engineer Hersi Said wa Yanga ametufanyia kitu kikubwa sana. Binafsi mimi najisikia vizuri sana. Unajua mwaka jana tulikuwepo hapa kwa ajili ya uchaguzi. Zote alizosema.